E bwana, karibu sana kwenye ChuoTalks by Kipanya, Masoud Kipanya. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea maarifa na taarifa kuhusiana na masuala ya elimu ya juu, nje, ndani, popote pale. Najua watu wana maswali mengi sana na tumekuwa tukiyapokea maswali mengi sana, na mimi nakusisitizia kama una maswali yalete, sawa, sisi tunayapanga. Unaona hapa kuna maswali ambayo tumeyakusanya kutoka kwa wadau ambayo rafiki yangu Joseph Kala ambaye ni mkurugenzi wa CARL International, ambao wanasema study abroad opportunities, wanakupa nafasi za kukupeleka ama kumpeleka kijana wako nje ya nchi kusoma. Hawa ni wataalamu, wameshapeleka takriban vijana kama zaidi ya 600 tangu wameanza. Kwa hiyo wana uzoefu, na mimi nimesema nitumie fursa hii kutengeneza mazingira ya kuwa tunaulizana maswali, sawa bana. Mengine utakuja kuyauliza mwenyewe ukipata nafasi, na tutakuwa tunakuwekea namba ya simu ya CARL International kwenye session zetu, ili kama una maswali mwenyewe unaweza ukayaunganisha moja kwa moja, sawa. Sasa kuna swali la mwisho ambalo kwenye session iliyopita niliuliza. Joseph, karibu sana kwanza. Kutoka kwa Dr. Dan wa Ifakara, sawa. Ulilijibu hili la wanafunzi kutengwa, yani wanasema alisikia kwamba India wanafunzi wa Afrika wanafundishwa madarasa tofauti na wanafunzi wengine, ukasema sio hicho kitu hakipo. Sasa kuna maswali niliyaweka kipora na maswali mengine matatu. Kwa swali lake jingine alikuwa anasema mnamsaidiaje mwanafunzi kupata scholarship hasa kwenye vyuo vyenye rank nzuri na sio vyuo vya kawaida?
Yes, kwanza kabisa asante kwa maswali. Tukiangalia kwanza mwanafunzi anaenda kusoma nje ya nchi, anayechagua kwenda kusoma nje ya nchi inamaanisha anatafuta kilicho kibora zaidi. Kwa hata sisi tulitambua hilo swala mapema, ndio maana tukiangalia vyuo vyetu vingi ni vyuo ambavyo vina renki kubwa sana. Tuna chuo kina renki namba 100 dunia nzima, 156, 200, 300, ambapo tukija tukiangalia tu jinsi ambavyo tunafanya navyo kazi vyuo, tunaingia nao mikataba ambayo ni ya kudumu. Najua kuna watu wengine wanaweza wakakuuliza kwamba leo hii mnaniambia kwamba labda napata scholarship kwenye hiki chuo. Hiki chuo labda thamani ya chuo ni milioni labda tuseme 20, lakini sasa hivi naenda kusoma labda kwa milioni 10. Je, huko mbeleni naweza nikaja nikabadilika, labda ikabadilika na ikabadilishiwa mkataba au na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama CARL International tunaingia na mkataba na chuo kwamba hiki chuo kwanza kiwe na renki nzuri, sio tunakitafuta kwamba chuo chenye renki nzuri kubwa na kina wanafunzi ambao pia wanafunzi ambao wameshafika pale. Kwenye swala zima la renki tunaangalia pia, tunahoji wanafunzi kwamba okay, wewe umeshakaa hapa miaka 3, tupe experience yako hapa chuoni iko vipi, walimu wanafundishaje na kadhalika, mnaenda practical kweli? Kwa hiyo sisi ndo tunaanza kuviamua vyuo renki yake kupitia hapo. Kwa hiyo tukisha gundua kama hiki chuo kina renki nzuri, tunakaa nacho, tunafanya nacho mkataba ambao unakuwa ni mkataba wa kudumu ambao haubadiliki badiliki. Sio kwamba leo hii unaambiwa labda ni hivi, kesho inakuwa ni hivi, hapana. Kwa hiyo mkataba wetu unakuwa ni wa kudumu na chuo husika, ambapo wanafunzi wote ambao pia atakwenda kwenye hivi vyuo lazima pia umefanya vizuri. Umefanya vizuri sana ili mradi waweze pia ku accept na kupatia ile scholarship ambayo imetajwa.
Okay. Haya, tatu alikuwa anasema mnathibitishaje ubora wa chuo na kuhakikisha kinatambulika kimataifa? Ni kama nataka kufanana, lakini swala la kutambulika kimataifa.
Yes, sasa kutambulika kimataifa, chuo chochote ambacho kimesajiliwa kwenye nchi husika. Kwa mfano Tanzania tuna University of Dar es Salaam imesajiliwa na TCU, si ndio? Kwa hiyo TCU yeye anaenda kutambua vyuo vyote ambavyo vimesajiliwa kwenye zile tunasema recognition organs za nchi husika. Kwa mfano India kuna kitu kinachoitwa UGC, ambayo hii UGC ndio kama TCU ya India. Kwa hiyo chuo chochote ambacho kimetambulika na kimesajiliwa, mitaala yake inapitiwa na UGC ikapitishwa, that means hicho chuo kimetambulika dunia nzima. Tukisema university means universal education. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo tunampeleka mwanafunzi, cha kwanza tunaangalia kwamba hicho chuo kimesajiliwa na governing organ ya nchi husika ambayo ni UGC kwa India. Kwa hiyo tukishaona kimesajiliwa kule, tunajua kwamba hichi chuo kinatambulika kimataifa. Lakini pia hivi vyuo ambavyo tunapeleka wanafunzi vinakuwa vina partnership na universities nyingi. Tuna chuo Malaysia kina partnership na universities, Coventry University ambayo ipo UK, ambapo hata degree unaenda kuichukua pale na Coventry University wanaipitia, alafu wanakupatia dual degrees. Kwa hiyo unakuwa umesoma degree ya kwanza Malaysia, degree ya pili umechukua kutoka UK kwa gharama ambazo zipo pale Malaysia. Kwa hiyo hicho ni chuo tayari unaonyesha kabisa kwamba ni chuo ambacho ni cha kimataifa.
Kwa hata kama una ile fees ya kwenda kusoma UK, unasoma Malaysia, unapata degree kutoka UK. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu wana benefit kutoka hapo.
Okay. Haya, Dr. Dani kutoka Ifakara anaendelea, anasema mwisho, ni kazi zipi hasa? No, ni kozi, kumradhi. Ni kozi zipi hasa za engineering zinafanya vizuri zaidi kulingana na tafiti zenu? Kwa sababu engineering ni pana.
Ndio. Kweli. Kwenye engineering pale kuna software and computer engineering, ni kozi ambazo sasa hivi zinafanya vizuri haswa zinazoongeza pia na masuala ya artificial intelligence.
Okay.
Yes, lakini pia kuna kozi ambazo zimeingia mpya sasa hivi zimetengenezwa kutokana na uhitaji wa soko, inaitwa data science and artificial intelligence. Sisi tumeshaamua kwamba hii ndio kozi bora kwa wanafunzi wanaomaliza PCM. Kwa hiyo mwanafunzi akija tutamshauri katika kozi hizo. Lakini pia kuna masuala ya mechatronics engineering ambayo pia inafanya vizuri kwenye soko la sasa hivi. Lakini pia tunaangalia kozi, sisi tuite kozi bora, tunahakikisha kwamba hii kozi hata mwanafunzi akitoka asipopata ajira serikalini au asipopata ajira kwenye mataasisi na sehemu yoyote, anaweza akajiajiri. Sisi tunaitunuku kama kozi bora pia. Kwa mfano leo hii tunaamini kuna ile KP Motors, inamaanisha ilikuwa ni idea. Kwa kama mtu anatoka kule nje anaenda kusoma, mimi naenda kusoma kozi ambayo leo hii ninaenda kutatua tatizo fulani katika jamii yangu, na sisi tunakaa naye tunamshauri sasa, okay, hii kozi kweli tutatatua hapa na hapa na hapa, lakini unganisha na kitu fulani ambacho kipo kwenye soko. Kwa hiyo tuna counselors wetu ambao tunafanya utafiti karibu kila siku kuendelea kugundua ni sehemu zipi ambazo tunatakiwa tuziboreshe, na tunaangalia pia ni sehemu zipi ambazo sasa hivi zinahitaji au katika soko la baadaye linahitaji labda attention kubwa. Kwa hiyo tunahakikisha pale kwamba hivyo vitu vinafanyaje, tunavichukua kwa uzito mkubwa.
Mechatronics. Ase, mimi mwenyewe pia nilikuwa natafuta tafuta namna ambayo kuna vitu nataka nikaviongeze ongeze kwenye siku za baadaye. Umeona bwana, hiyo mechatronics yani nimeipekua pekua nikasema kama inanifaa hivi, kwa sababu mimi mechanically yani mechanical mimi napenda, mnanielewa? Sasa huu ni mkusanyiko wa mechanical na electronics.
Na uzuri ni kwamba hii kozi pia hata hapa Tanzania katika level ya bachelors bado haijawa established vizuri. Kwa hiyo kwa mwanafunzi anayeliona hilo gap anaenda kusoma nje ya nchi, akirudi tunaweza tukaangalia namna fulani hivi ambayo pia kwa sababu sisi tuna watu ambao tuna ndoto kubwa. Tunawaza siku hizi kwamba wiki ijayo au miaka miwili ijayo badala ya kuagiza magari Japani, tunaagiza pale Pwani, anakuja Dar es Salaam tunauza. Kwa hiyo kama una hizo ndoto, unafikiria una ndoto kubwa zaidi, njoo tu discuss namna gani ya kuweza tukafanya mambo mazuri sana.
Asante sana Dr. Dani kutoka Ifakara, asante sana kwa swali lako. Nina swali la Madam Atu kutoka Arusha. Yeye anasema ni wakati gani sahihi kuanza kufanya application kwa mtoto anayemaliza kidato cha sita mwezi wa 5 mwaka huu na mwingine anamaliza kidato cha sita mwaka ujao. Sawa, kwa maana nataka kujua ni wakati gani sahihi kuanza kufanya mchakato, sawa, wa application kwa mtoto ambaye anamaliza kidato cha sita mwezi wa 5 mwaka huu, alafu mwingine anamaliza kidato cha sita mwakani 2027. Na kwa kuzingatia hilo, anasema nawezaje kuwasaidia wote wawili kufikia ndoto ya kusoma UK?
Okay. Sasa sisi tunasemaga the early the better. Muda ambao unajua unaanza kufanya, ukishalitambua hili, labda leo hii kuna mzazi anatusikia hapa, mtoto wake ndio kwanza yuko form 4, mwingine labda ndio kwanza yuko form 5, anasema kwamba sasa hapa mimi nitafanyaje? Nikiangalia hapa bado muda bado. Hapana, muda siku zote umetujua katika wakati sahihi. Tukisema katika wakati sahihi, muda ambao unaanza kuzijua gharama za kwenda kusoma nje ya nchi mapema, ndio muda ambao sasa hivi unaanza kupangilia bajeti zako na kila kitu. Kwa mfano sisi tuna branch zaidi ya nchi 7 barani Afrika. Tukiangalia nchi nyingine zote.
Wapi na wapi na wapi? Kwa faida.
Okay, kwa mfano tupo Eswatini, tupo South Africa, tupo Zimbabwe, tupo Namibia, tupo Liberia. Tanzania ndio headquarters.
CAL.
CARL International tupo nchi zote hizo 7.
Haiwezekani. Okay.
Yes. Na huko kote tunafanya admissions, tuna promote everything kama tunavyofanya hapa Tanzania. Tuna ofisi kule pia zinazo operate kama Tanzania. Kwa ambao wana perform labda Eswatini, akija Manzini pamoja na Mbabane, tuna ofisi ambazo ziko pale. So hizi nchi zote ambazo tunafanya nazo kazi, karibu nchi zote wanapata matokeo mwezi wa kwanza, matokeo yamekwisha toka. Eswatini mwezi wa pili matokeo yametoka. Chuoni anaenda mwezi wa 9.
Kwa hiyo leo hii akija kufanya application ya labda tunafanya application ya kwenda kusoma India, bajeti yake ni milioni 7, ana zaidi ya miezi 7 hapo ya kupanga budget ya namna gani anaenda kusoma nje ya nchi mwezi wa 7. Kwa hiyo kama ni milioni 10 au milioni 7 anaanza kuipangilia kuanzia muda ule. The same wise Tanzania tunachoanguka mara nyingi, matokeo ni mwezi wa 7 yanatoka. Ndio mzazi anakupigia simu mwezi wa 8, mwezi wa 9 anataka kusafiri kwenda shuleni. Yes. Kwa hiyo unakuta kuna mzazi ambaye anatamani kabisa, ilikuwa ni ndoto ya mtoto wake, alikuwa amejipanga kibudget, lakini alikuwa hana taarifa sahihi. Kwa hiyo leo hii kwa mfano tuna wanafunzi, tuna grupu la wazazi ambao tumeliweka pamoja, wazazi ambao tunawapa elimu mdogo mdogo, wanazijua gharama za kwenda kusoma udaktari China labda ni milioni 12, anaanza kuweka kidogo kidogo kwamba na tunafanya pre-applications. Sometimes hizi pre-application kuna vyuo ambavyo vinafungua scholarships nyingi. Kwa mfano kuna chuo sasa hivi kipo Malta kinatoa scholarship kwa wanafunzi wanaofanya early bird applications, wanaofanya applications mapema. Kwa hiyo unaweza kugundua mapema una hizi scholarships unaokoa zaidi ya milioni 3, 4, 5 kwa kufanya applications mapema au kwa kutambua mapema. Kwa hiyo kwa mwanafunzi ambaye yuko form 6 sasa hivi, muda huu ndo muda wa kwanza kututafuta, ongea na consultants wetu, tutaweka namba zetu za simu pale chini, wapigie simu wahoji, bwana, mimi nataka nikasome hiki na hiki na hiki, gharama yake ni ipi na ipi na ipi. Akishazijua hizo, then baada hapo unaanza unatuomba plan, sisi tutakupa plan ya namna gani uwekeze, na tunaongea na ndugu zetu wa UTT pia kwa namna gani kama unapata leo pesa unawekeza katika mifuko ile, ili mradi unapofika sasa mwezi wa 6 ambapo unatakiwa kulipa ada ya shule, mwezi wa 7 unatakiwa kulipa ada ya
Hivi UTT ni mzuri kuanzia muda gani? Sasa hivi mtu amechelewa kwa mwaka huu
Bado hujachelewa.
Kwa UTT?
Tuna kwa sababu UTT pia wana mifuko yao mpaka miezi 3, 4, 5.
Ambayo inafanyaje kazi au hii ni habari ya siku nyingine?
Hii ni habari ya siku nyingine.
Tutatafuta siku nyingine uniambie kuhusiana na
Tutafuta siku nyingine na sisi pia tunatamani tuongee nao pia kwa sababu tunaamini kwamba kuna watu wanatamani kuwekeza.
Yeah.
Yes, kwa hata mtu kwa mfano ambaye yuko form 5 sasa hivi, mtu anaweza kama amepata ada ya shule hata miezi 6 na ana deposit tu kule. Yes, na sisi tunataka tuweke nao pia hata kama ni zile program za muda mchache, miezi 6 na kadhalika, pia mtu aweze kuwekeza katika kipindi hicho.
Okay. Sawa, UTT nafikiri kuna haja ya kukaa nao chini. Kuna kipengele ulikitaja na umepita speed, lakini group la WhatsApp, mi nafikiri katika hali ya kawaida ilitakiwa kila mtu awe kwenye hilo group. Kwa sababu gani? Ni aidha leo wewe ni unataka kusoma au kesho unaweza kuwa mzazi au leo wewe ni mzazi. Unajua, ukiona yale mazungumzo pale yanakufanya ujifunze vitu vingi sana, maswali watu ambao wanauliza, maelekezo ambayo yanatoka kutoka kwa labda kwa uongozi, kwa maana ya CARL International, si ndio? Mi nafikiri tutengeneze utaratibu ambao kama unataka kuwa sehemu ya group la WhatsApp unaweza ukatuma namba yako ya simu inbox, sawa? Yani mzazi kama unataka kuwa sehemu ya hilo group, sawa, nitumie namba kwenye tuma namba kwenye akaunti zote mbili za CARL International na kwa Masoud Kipanya, alafu mnaweza mkamuadd, si ndio?
Ndio tunamwadi. Yes.
Kule atapata information nyingi zaidi.
Anapata information nyingi na karibu kila siku maswali, lakini hata applications zinaanzia mule mule pia. Kwa hiyo leo unaweza kwa sababu namba za consultants wetu ni zinafanya kazi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 jioni. Kwa hiyo muda ule wote tunaongea na wazazi, tunafanya applications. Kwa hiyo usisite, wewe just andika namba yako ya simu pale, sisi tunamuunga kwenye group ambapo mule ndani tunaanza applications, unazijua gharama mapema. Mtoto wako yuko shuleni anasoma, yuko boarding, lakini anarudi tayari anakuta wewe tayari ulishamwandalia njia nzuri ya kwenda kusoma, labda kama ni China, UK. Lakini pia kwenye magrupu tunatoa ushauri. Hizi kozi tumesema hapa zipo kwenye dira ya taifa. Kuna kozi ambazo sasa hivi tunazipa kipaumbele. Kuna kozi ambazo watu wanakuja kufanya mambo makubwa sasa hivi, makubwa sana duniani tunaziweka. Lakini pia tuna programu yetu ya soma kimkakati. Sio tu kila kozi unaenda kusoma. Unaweza ukaja leo hii mtu anakwambia anaenda kusoma udaktari labda. Ule udaktari tunakwambia hapo udaktari usiishie bachelor, piga mpaka masters. Au masters, katika masters ukienda kusoma masters ya kitu fulani, fanya personal branding. Tunakufundisha namna ya kufanya personal branding ili ukirudi unakuja sasa kwamba mimi tayari ni daktari wa mifupa, tayari na personality yangu ni hii hapa, na watu wanatengeneza. Tukiangalia kwa India, watu ndio wanatengeneza pesa kwa namna hiyo, kwamba una masters ya medicine then unafanya personal branding then unatoka.
Okay. Madam Ato alikuwa anataka pia kujua kwa kuzingatia hilo, muda umeshamwambia kwa sababu muda ni sasa, si ndio? Anataka kujua anawezaje kuwasaidia wote wawili kufikia ndoto ya kusoma UK.
Yes. Kwa hiyo kwa hao watu wanataka kusoma UK, tunaweka programs nzuri ambayo atajua gharama za kwenda kusoma Uingereza, ambazo gharama za kwenda kusoma Uingereza ni kuanzia milioni 85 mpaka milioni 115. Yes, zina range hapa ambapo ni ada ya shule na Kwa mwaka mmoja.
Kwa nani nzima? Kwa mwaka mmoja.
Ambayo hiyo tunamaanisha ni gharama za ada ya shule, hostel, chakula, tuna usafiri. Tukisema gharama za maisha inamaanisha muda wote akiwa pale, ndio kama pocket money ya mwaka mzima inakuwa.
Kila kitu. Lakini akitaka mumvunjie vunjie mnaweza. Kwa mfano, maana yake anaweza kusema bwana, mimi nipeni ada ya chuo tu kwa sababu na ndugu yangu anaishi London. Kijana wangu atapata, kuna namna atabebwa kutokea pale.
Yes. Kwa hiyo kwa mfano kuna watu kama hao. Kwa hiyo sisi tunamvunjia kwamba gharama za ada ya shule ni hizi hapa, lakini ili upate visa ya kule lazima pia wale jamaa wanataka waone support. Kwa hiyo sisi tunampa pia okay, kwa mfano kwa London, ubalozi unasema ili uweze kusoma London lazima uwe na budget ya dola ya paundi 1500 kama 80 hivi kwa kila mwezi. Kwa hiyo kama una plan ya kwenda kusoma kule, tafuta at least hata nusu ya hii pesa, kwa sababu hata ukienda kule kuna gharama nyingine ambazo zinakuwepo, labda kuna gharama za mitihani, kuna gharama nyingine zote. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kama International, sisi ni wawazi, tunafanya kazi yetu kwa uwazi. Kwa hiyo kama ada yako ni milioni hii, tunakuonesha kabisa kama unaiweza then unaweza ukaendana nayo, kama hauiwezi then tunaangalia namna nyingine labda ya kuweza kusupport kwa kutumia scholarship na kadhalika.
Okay. Alright, Brighton Cash huyu yuko Malawi lakini yeye ni Mtanzania. Anasema ningependa kufahamu ni nchi zipi hasa mnazohusika nazo kama CARL International. Alafu na kwa mtu mwenye uwezo wa kuwekeza kati ya milioni 7 hadi 10 kwa mwaka kwenye elimu, ni nchi zipi zinawezekana? Hili swali zuri sana.
Sana. Na nimependa aliposema kuwekeza.
Sana.
Elimu tunawekeza.
Kwa sasa tuanze na la kwanza, ni nchi zipi ambazo mnahusika nazo kwanza?
Okay, sisi nchi tunafanya kazi na nchi zaidi ya 30 duniani. Tunafanya kazi Mauritius, Malaysia, UK, Canada, Australia, India, China, zaidi ya nchi 30 duniani ambazo tunapeleka wanafunzi kusoma nje ya nchi.
Tunazipitisha hapa kwenye screen chap chap, utakuwa unaziona orodha zile nchi 30 zote.
Kuna Cyprus. Kwa hiyo na hapo amesema swali zuri kwamba nchi gani kwa gharama hii.
Sasa anasema na kwa mtu mwenye uwezo wa kuwekeza kati ya milioni 7 hadi 10 kwa mwaka. Mimi nimempenda huyu kwa sababu gani? Sababu anasikiliza, nguvu yangu mimi iko hapa. Sawa? Ni nchi, kwa hiyo ni nchi zipi inawezekana? Lakini pia ujibu kwamba hichi anachokiweka milioni 7 hadi 10 anatakiwa kuwa nacho cash au kinaweza kikavunjika vunjika.
Okay. So hiyo milioni 7 hadi 10 kuwekeza kwenye elimu, nchi nzuri ambazo tutamshauri ni India na China. Kule anapata elimu katika ujuzi mkubwa, practical and everything. Lakini pia wale jamaa tunatoa wanapata scholarship asilimia 50, 65, 75 na kuendelea. Zote hizo zinawezekana. Kwa hiyo budget milioni 7 mpaka 10 kwa uwekezaji wa elimu.
China anasoma.
Yes, China anasoma, India anasoma. Na hapo anapata ada ya shule, hostel, chakula pamoja na malazi. Yaani tunamaanisha kwamba ile pesa akiitoa kwa ajili ya mtoto wake anapata kila kitu. Lakini pia hii pesa haitoki yote kwa pamoja. China peke yake ndo anatakiwa kutoa pesa hizi zote kabla ya mwanafunzi kuondoka. Lakini India unalipa kwa semester. Kwa mfano unaweza ukalipa kwa semester 2, 3, 4 na kuendelea. Yes, kwa sababu semester ni mbili. Kwa hiyo unaweza kutenga kwa kila semester mimi nalipa mara mbili na inaruhusiwa kabisa. Lakini tu kuna vile pesa za kianzio, kwa sababu mwanafunzi labda anahitaji zile tickets, anahitaji sijui apokelewe, services na kadhalika. Kwa hiyo tunakuta kianzio chake inaweza labda ni kikubwa kidogo Yes, mwanzoni pale.
Mwanzoni.
Lakini akishakaa sasa mwaka wa pili, nyinyi wazazi tunakaa pamoja, mnavunja vunja zile nani, mwanafunzi anakaa pamoja na accountant wa chuo, wanaambiana kwamba okay, sisi tutakuwa tunalipa katika awamu hizi hapa. Kwa hiyo unajua pia chuo kinatumia hizi kinatumia gharama kubwa pia katika kuendesha mambo yake.
Kujiendesha, yeah.
Yes, kwa hiyo lazima pia waweke mikakati ambayo wao wanajua kabisa hapa muda huu mwanafunzi lazima alipe ada ya shule.
Okay, safi. Nitaka nichomeke swali langu hapo, limenitoka kidogo. No. Nilikuwa na China kuna vyuo nasikia vya aina mbili. Kuna chuo kinaitwa International Na ambacho ni nani na sio international. Tofauti yake ni nini?
Okay, kuna vyuo ambavyo ni international na non international, lakini kwa sasa hivi karibu vyuo vingi ambavyo vinapokea international students lazima kwanza viwe vimekubaliwa na serikali ya China ili iweze kupokea international students. Kwa hiyo miaka ya nyuma kuna vyuo ambavyo vilikuwa sio international, vinataka tu kupokea international students, vinaweka admissions, lakini sasa hivi kuna platform maalum ambazo zimewekwa na serikali ya China. I think ni kutokana na kwamba zilitokea baadhi ya changamoto mbili tatu katika admissions, lakini sasa hivi kila chuo ambacho kinapokea international students lazima kwanza kikubaliwe na serikali ya China. Ndio maana sasa hivi kuna mitihani hadi inaitwa CSCA.
Mimi nilidhani international ni matokeo ya lugha ya kufundishia, kwa maana kuna chuo ambacho ukienda from the beginning to the end ni lugha ni Kiingereza, na kuna vyuo ambavyo unatakiwa ujifunze kwanza Kichina kwa sababu anatumia Kichina.
Sasa kwa China wao waliwekaga priority ilikuwa ni lugha ya Kichina, wafundishe kwa lugha ya Kichina zaidi, lakini imefikia stage sasa hivi pia wao wanahitaji kwenda more international. Kwa hiyo pia hata baadhi ya vyuo vingi ambavyo vinafundisha international students vinafundisha kwa lugha ya Kichina, lakini kuna vingine vinafundisha kwa lugha ya Kiingereza. Sasa faida ya kuwa na CARL International ni kwamba sisi tunakupa from the beginning kwamba hiki chuo utaenda kusoma kwa lugha ya Kiingereza, tunakuashua kabisa kwamba hiki chuo unaenda kusoma kwa Kiingereza, na ni vyuo ambavyo vina renki kubwa na walimu wake, professors wake ni wakubwa sana. Yes, lakini kuna vyuo ambavyo kule tutakwambia kama unataka kwenda kusoma kwa Kichina, tutakwambia hiki chuo kitakufaa sana kwa wewe, utasoma Kichina, utasoma zile language na kadhalika, then baada hapo unaenda kusoma kwa lugha ya Kichina.
Haya, Petro Wilson kutoka Dar es Salaam. Bwana, kama umetukutia tu katikati, unasema hawa jamaa vipi wamekaa hapa wanaongelea kitu gani? Tunakupa sana taarifa na maarifa kuhusiana na masuala ya elimu tunapozungumzia kusoma nje ya Tanzania. Unaona bana, nje ya Tanzania. CARL International wao wanapeleka wanafunzi sehemu mbalimbali duniani. Najua nikishakuuliza hili swali nataka ugusie pia, kwani nje ya Tanzania hapa Afrika si mnapeleka pia watu? Sio lazima sana kule kabisa kabisa. Sawa, utaniambia. Sasa Petro Wilson yeye anasema ningependa kusoma kozi za afya. Naomba nifahamu ni kozi zipi za afya zinahitajika zaidi kimataifa kwa sasa? Ni kozi gani itanisaidia kufanya kazi katika hospitali kubwa Tanzania na duniani kote, na nianzie wapi kama mwanafunzi wa day scholar?
Okay, so kozi zipi kwanza za afya? Kozi za afya zipo nyingi, lakini kama unataka kufanya kazi kwenye mahospitali makubwa, ubaki mjini, focus kwenye teknolojia. Yes, tunasoma kimkakati, si ndio? Kwa kama tunasoma kimkakati, tunaenda kwanza tuna focus pale kwenye sehemu ambayo kuna teknolojia. Kwa mfano kuna kozi kama Bachelor of Optometry, hii inahusika zaidi na vifaa ya macho, kupima macho na kadhalika. Yes, lakini pia kuna Bachelor of Radiography and Imaging Technology, alafu kuna Bachelor of Biomedical Engineering. Hizi ni kozi ambazo kwa sasa hivi hizi hospitali kubwa zimeinvest katika vifaa vikubwa zaidi. Tunasikia sasa hivi labda Ocean Road wameleta PET scan ya kitofauti ambayo sasa hivi ile PET scan imekuja na faida nyingi sana na kadhalika. Lakini hiyo PET scan sisi tunaangalia, tunaosoma kimkakati kwamba kuna siku labda inaweza ikapata hitilafu. Hatuna haja tena kwenda kutafuta mtu Uganda kuja mwenye ile knowledge au kwenda kutafuta mtu Nairobi, Kenya kwa ajili ya kuja kutusaidia kutengeneza ile mashine. Kwa hiyo mimi naenda kusoma biomedical engineering ili mradi ile mashine ikipata hitilafu niweze kuitengeneza. Kwa hiyo hapo direct umeshapata fursa kuweza kufanya kazi Ocean Road pamoja na Muhimbili. Unaona, lakini pia kuna radiography and imaging technology with specialities. Kwa hiyo radiography inahusika zaidi na vifaa, kwa mfano ultrasound, MRI, kuperform kwa mgonjwa. Ile ya kwanza ni kwa ajili ya kuisaidia vile vifaa viweze kufanya kazi vizuri, lakini ya pili ni kwa ajili ya mgonjwa, kuperform kwa mgonjwa. Kwa hiyo ukikutana na hii radiography and imaging technology, mtu aliyesoma nje ya nchi haswa nchini India, tayari yeye anapata ujuzi wa kwenda kufanya cooperate kutumia vile vifaa, ambapo hiyo inasaidia sana haswa tukiangalia katika ulimwengu wa teknolojia unavyokuwa. Wewe umesoma India ambapo hivi vifaa vinatengenezwa kule, inamaanisha hata kama kuna kuja knowledge mpya wewe unaipata wa kwanza kabisa.
Wow.
Yes, lakini kozi nyingine kama MBBS, Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery, ambayo ni kama udaktari MD hapa Tanzania, ni kozi ambayo ukienda kimkakati ukasoma bachelor yake, ukasoma masters, uka specialize kwenye kitu fulani, then ukirudi Tanzania direct unapata opportunity za kufanya kazi. Umeona siku hizi zinakuja labda operation mbalimbali, tunasema upasuaji rekebishi. Lakini upasuaji rekebishi amekuja daktari kutoka India anasaidiana na madaktari hapa Tanzania. Kwa hiyo ukienda kusoma huu upasuaji rekebishi nje ya nchi, inamaanisha direct unaingia katika soko la ajira hapa Tanzania.
Okay. Bana, shukrani sana. Time yangu imenitupa mkono. Kwenye session inayokuja nataka tutaanza na, pamoja na kwamba maswali tutayapokea kutoka kwa wadau, lakini tukumbushane, tuzungumzie vyuo vilivyoko ndani ya Afrika nje ya Tanzania, sawa, ambavyo mnapeleka wanafunzi na sifa zake, wepesi wake, ugumu wake na mambo mengi mengi tutakuja tutayazungumza. Bana, tumia @MasoudKipanya kwenye inbox yangu, niandikie maswali. Swali lolote ambalo unalo liandike, liweke hapa. Lakini vile vile kama unataka tukuweke uwe sehemu ya group la WhatsApp, andika namba yako ya simu, sio kule kwenye wall yangu, nenda kwenye inbox ya kwangu ya Masoud Kipanya au ya CARL International, andika namba yako ya simu, andika sema bwana, naomba mniunge kwenye group la WhatsApp la wazazi au walezi ambao wanapeleka watoto wao nje. Hata kama una mtoto ambaye unampeleka nje, hata kama mtoto unaye lakini labda huna uwezo sasa hivi, nenda tu kajifunze, kwa sababu hupotezi kitu chochote kwa kuwa ndani ya group. Huwezi jua bana, na mambo yenyewe unaweza kusikia pap, fuko ili hapa limedondoka, una bilioni 1 unapeleka mtoto nje. Joseph, shukrani sana. Mimi naitwa Masoud Kipanya, mpaka wakati mwingine, bye bye.